Mambo 10 yanayotofautisha matajiri na maskini. Kama unataka kuwa upande wa matajiri, ni lazima uanze kufikiri kama wao. Ukweli ni kuwa namna watu waliofanikiwa kifedha wanavyoishi na tabia zao za kila siku ni tofauti sana na namna watu wanaoshindwa kufanikiwa kifedha wanavyoishi na tabia zao za kila siku. Karen Bruce aliwahi kuandika juu ya tofauti kubwa ambayo ukigundua itakusaidia sana kupiga hatua kuelekea katika kutimiza ndoto ya mafanikio yako kifedha. Nataka ujichunguze na kuangalia tofauti 10 kati ya matajiri na watu wa kipato cha kati na walio maskini kwa ajili ya wewe kujifunza na kuona namna unavyoweza kubadilisha maisha yako. Tofauti hizo ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, watu wa kipato cha kati wanaishi katika raha, matajiri wanakubali kukosa raha. Peter MC William aliwahi kusema, uwe tayari kukosa raha, kukabiliana na kukosa raha inawezekana kuwa ngumu, lakini ni gharama ndogo ambayo unapaswa kuilipa ili kuishi ndoto yako. Lakini pia Robert Arnold aliwahi kusema, katika kuwekeza kile ambacho hakina usumbufu ni mara chache sana kikawa na faida. Ni raha kuwa na kazi salama. Ni rahisi kuajiriwa na mtu mwingine. Watu wa kipato cha kati wanadhani kuwa wakiishi katika raha watakuwa na furaha. Lakini waliofanikiwa kifedha wanatambua kuwa vitu visivyo vya kawaida hutokea tunapojiweka katika mazingira ya kukosa raha. Kuanza biashara yako ni hatari, na hatari haiwezi kuwa na raha, lakini hatari kidogo ndiyo inayotumika kutengeneza utajiri na kupata mafanikio makubwa. Jitoe kutoka katika ukanda wa raha, tazama fursa yako. Ni lazima kidogo ukose raha kama unataka kufanikiwa kifedha. Unaweza hata kutakiwa kufeli, na jambo hili ni maridadi sana, kwa sababu kama hujawahi kufeli, maana yake ni kuwa haujawahi kujaribu. Kingine, watu wa kipato cha kati wanaishi juu ya kipato chao, wakati wale wenye uhuru wa kifedha wanaishi kidogo chini ya kipato chao. Kevin Coolidge aliwahi kusema, kufanya vitu kwa ajili ya kujionyesha hakuleti hadhi. Hakuna mtu aliye huru kama yule anayeishi ndani ya uwezo wake. Matajiri hawatumii pesa zao katika vitu vinavyoshuka thamani. Wanatumia pesa zao katika vitu vyao, katika vitu ambavyo vinapanda thamani, na wanaishi chini ya kipato chao. Kwa wastani, matajiri ndio wanaendesha magari yao kwa muda mrefu zaidi, na hii ni kwa mujibu wa utafiti uliofanyika na kuripotiwa katika kitabu cha The Millionaire Next Door. Hata kama una uwezo wa kununua Escalade mpya ya kifahari, kwa kawaida huwa wanunui. Kumbuka, kama unaingiza dola milioni 1 kwa mwaka na unatumia dola milioni 1 kwa mwaka, wewe bado utabakia kuwa maskini. Swala muhimu sio unaingiza kiasi gani, swala muhimu ni kuwa huwa unabakiza kiasi gani baada ya matumizi. Jambo lingine, watu wa kipato cha kati hupanda vyeo katika kampuni, lakini matajiri wanamiliki kampuni. Robert Kiyosaki aliwahi kusema, watu matajiri duniani wanatafuta na kujenga mitandao, na kila aliyebakia anatafuta kazi. Watu wa kipato cha kati humfanyia mtu kazi, wanatafuta kazi. Watu wa kipato cha kati wa daraja la juu huwa wanajiajiri, wanamiliki kazi. Matajiri huwa wanamiliki biashara. Wanaimiliki ile ngazi ya kupandia vyeo katika kampuni ambao watu wa kipato cha kati wametingwa wakijibidisha kuipanda. Matajiri wanatambua kuwa wanahitaji watu wengi zaidi wafanye kazi zao ili wapate pesa nyingi zaidi. Matajiri wanaelewa nguvu ya kipato kinachoingia bila kutegemea nguvu zao na wao moja kwa moja. Jambo lingine, watu wa kipato cha chini ni rafiki kwa kila mtu. Matajiri wanachagua marafiki kwa busara. Warren Buffett aliwahi kusema, ni vema kuwa karibu na watu ambao ni bora kuliko wewe. Chagua washirika ambao ni bora kuliko wewe na wewe utaelekea upande huo. Matajiri wanaelewa kuwa unapozungukwa na watu waliofanikiwa, mafanikio yako yatafuata, na ukizungukwa na watu waliofeli, kufeli kwako pia kutafuata. Kwa kawaida kipato chako ni wastani wa vipato vya watu watatu. Kama unataka kuwa na kipato kikubwa, kaa karibu na watu wenye vipato vikubwa. Siri ipo katika kuwa na mtizamo wa watu waliofanikiwa. Kama unataka kufanikiwa kifedha, inabidi ufikiri kama wao. Jambo lingine, watu wa kipato cha kati hufanya kazi ili wapate kipato. Matajiri hufanya kazi ili kujifunza. Robert Kiyosaki aliwahi kusema, unapokuwa kijana, fanya kazi ili kujifunza na sio kupata pesa. Watu wa kipato cha kati wanashawishika kirahisi kubadili kazi wanapopata kazi yenye mshahara mkubwa zaidi. Matajiri wanaelewa kuwa kufanya kazi si kwa ajili ya kipato tu, hasa katika miaka ya kwanza. Jambo la kwanza na la muhimu ni kukuza maarifa yako na ahiba vitakavyokusaidia kupata utajiri unaotafuta. Hii inaweza kumaanisha kuwa kufanya kazi ya mauzo ni kitu mwafaka kuelewa ulimwengu wa mauzo. Watu wengi matajiri wamefika pale walipofika si kwa kupata mshahara mkubwa, bali kwa uzoefu mkubwa.
Jambo lingine, watu wa kipato cha kati wana vitu, ila walio matajiri wana pesa. Will Rogers aliwahi kusema, watu wengi sana wanatumia pesa ambayo hawajiingiza kununua vitu ambavyo hawavihitaji ili kujionyesha kwa watu wasiowapenda. Kuanzia magari ya kifahari mpaka nyumba kubwa, huko ndiko watu wa kipato cha kati wanatumia sehemu kubwa ya pesa yao. Tembelea katika mitaa wanaoishi watu wa kipato cha kati na daima utaona magari makubwa mapya, mandhari ya gharama na nyumba za pesa nyingi. Matajiri wanaelewa kuwa ili uwe tajiri inabidi uitake pesa kuliko unavyotaka vitu. Kama ukiendelea kununua vitu, pesa yako itaendelea kwenda na hivyo vitu. Inafurahisha namna kanuni hii inavyoweza kufanya kazi. Kwa mfano, Warren Buffett bado anaishi katika nyumba aliyoijenga mwaka 1958 ambayo alilipa dola 31,500 tu. Acha kununua vitu na anza kujikita katika kuweka akiba na kuwekeza pesa unayoingiza. Kama wewe ni mtu unayependa sana kufanya manunuzi, anza kununua vitega uchumi. Anza kufuatilia uwekezaji, fuatilia dili nzuri katika soko la hisa na biashara badala ya kununua viatu na vifaa vya elektroniki. Pamoja na hayo, suala muhimu hapa sio tu wewe kuweka akiba. Jambo lingine, watu wa kipato cha kati wanazingatia kuweka akiba, matajiri wanazingatia kuingiza kipato. Brian Tracy aliwahi kusema, kitega uchumi chako kikubwa ni uwezo wako kuingiza kipato, rasilimali yako kubwa ni muda wako. Ni kama vile ambavyo Benjamin Franklin aliwahi kusema, kama unataka kuwa tajiri, fikiri juu ya kuweka akiba na pia juu ya kupata. Kuweka akiba ni muhimu, kuwekeza ni muhimu zaidi, lakini kuingiza kipato ni msingi wa vyote. Unatambua kuwa unahitaji kuweka akiba na kuwekeza, lakini ili hasa ufike malengo makubwa inabidi uingize kipato zaidi. Matajiri wanaelewa hili na hivyo hutengeneza fursa zaidi na kuongeza kipato kutoka kwenye fursa walizonazo. Kama kweli unataka kufanikiwa kifedha, shughulikia uwezo wako wa kuingiza kipato na sio tu kuweka akiba. Jambo lingine, watu wa kipato cha kati wanatumia pesa kwa kufuata hisia, matajiri wanafuata mantiki. Warren Buffett aliwahi kusema, ni pale tu unapochanganya ufahamu sahihi na nidhamu katika kutawala hisia ndipo unapata tabia ya maana. Steve Siebold aliwafanyia usaili zaidi ya watu 1200 waliokuwa matajiri zaidi katika dunia kwa miaka 30 iliyopita kwa ajili ya kitabu chake cha How Rich People Think, ya namna matajiri wanavyofikiri. Kwa mujibu wa Steve, kuna zaidi ya tofauti 100 za namna matajiri wanavyotazama pesa tofauti na watu wa kipato cha kati. Moja kati ya tofauti ya msingi aliyoiona ni kuwa watu wa kipato cha kati wanaiona pesa kupitia macho ya hisia, wakati matajiri wanaiona pesa kupitia macho ya mantiki. Kufanya maamuzi ya kihisia juu ya pesa yako kutaharibu uchumi wako. Warren Buffett anaeleza kuwa kuwekeza kunahusika zaidi na kudhibiti hisia zako kuliko kudhibiti pesa zako. Hisia ndicho kitu kinachofanya watu wanunue kwa bei kubwa halafu wauze kwa bei ndogo. Hisia hutengeneza dili hatari za kibiashara. Achana na hisia, uwe mtu wa mantiki. Jambo lingine, watu wa kipato cha kati wanadharau uwezo wao, matajiri wanaweka malengo makubwa. Bo Johnson aliwahi kusema, jiwekee malengo makubwa na usiache mpaka umeyafikia. Wakati mwingine ni ukubwa wa malengo ndicho kitu kinachotofautisha watu wa kipato cha kati na matajiri. Watu wa kipato cha kati wanaweka malengo ambayo ni rahisi kufikiwa pasipo kujihatarisha. Matajiri wanaweka malengo ambayo yanaonekana kuwa hayawezekani, magumu au ya kusadikika, lakini wao wanajua kuwa yanawezekana. Hii yote inachangiwa na kuwa na mtizamo sahihi. Unapoweka malengo yako, jiulize kama yanaweza kuwa makubwa zaidi. Jiulize kama hicho ndicho pekee ambacho unaweza kufanya. Nadhani unaweza kufanya zaidi. Jambo la mwisho, watu wa kipato cha kati wanaamini katika bidii, matajiri wanaamini katika nyenzo. George Soros aliwahi kusema, ni rahisi zaidi kuziweka rasilimali zilizopo katika matumizi bora zaidi kuliko kuendeleza rasilimali ambazo hazipo. Kufanya kazi kwa bidii ni lazima kwetu sisi sote. Kama unataka kufika juu, vyovyote inavyomaanisha kwako, ni lazima kufanya kazi kwa bidii. Tatizo ni kwamba ni nadra sana kufanya kazi kwa bidii peke yake kukufanya upate fedha nyingi. Huwezi kuwa tajiri kwa kufanya kila kitu mwenyewe. Ni lazima utumie nyenzo ili uwe tajiri na ubaki hivyo. Nyenzo hufanya kazi katika namna mbalimbali, kuanzia katika kutoa majukumu kwa watu wa nje mpaka katika kuwekeza. Kwa kadiri unavyoweza kutumia nyenzo, ndivyo unavyoweza kukomboa muda wako na kuelekeza muda wako kwenye vitu muhimu zaidi katika biashara na maisha yako. Baadhi ya tofauti kati ya matajiri na watu wa kipato cha kati ni kubwa sana, wakati mwingine ni ndogo pia na ni rahisi. Ukweli ni kwamba kama unataka kuwa tajiri na kuongeza kipato, ni lazima ufikiri kama wenye pesa na ambao ni matajiri wanavyofikiria na ufanye mambo kama vile wao wanavyofanya. See you at the top.